Ninamtambulisha kwenu kiungo mpya aliyesajiliwa leo, Mchungaji Peter Msigwa, ambaye ameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Msigwa ni mwanasiasa mzoefu wa muda mrefu, anazo sifa nyingi. Ni kiongozi mwandamizi wa chama cha Chadema ambacho leo rasmi amekihama. Msigwa huyu amekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kwa kipindi cha miaka 10. Tunamjua umahiri wake wa kujenga hoja ya ushawishi. Ni mbunge ambaye ana historia kwa Wanairinga na kwa Watanzania waliozoea kumfuatilia bungeni. Lakini Msigwa huyu amekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, kwa maana mikoa ya kanda ya juu kusini, kwa awamu 2. Lakini kupitia ujumbe wake wa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mpaka juzi ambapo uchaguzi ulifanyika, ambapo yeye akaamua kujiondoa na kurejea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumefurahishwa na maamuzi ya Peter Msigwa kujiunga na chama chetu. Na mimi niliongea kwenye mkutano Arusha baada ya kusikia kwamba wenzetu wanaongelea haki lakini ndani ya chama haongei. Nilisikitishwa sana, niliguswa sana na namna Msigwa ambavyo alilalamika, na mimi kupitia vyombo vya habari nilipaza sauti nikiwa Arusha kwamba Msigwa, chama hicho hakikufai, chama kisichotenda haki. Ninafurahi leo tumeungana na wewe.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii kwa mara nyingine tena na utambulisho mzuri ambayo katibu mwenezi amezungumza. Niseme tu nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao kwa kweli wamenipa mapokezi makubwa ya heshima. Nilivyojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetuvutia baadhi yetu. Tulikuwa attracted na misingi ya chama. Chama kilituaminisha, na kuna nyakati tuliona mambo hayo kwamba ni chama kinachosimamia misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilituattract, uhuru wa mawazo wa kuzungumza ikawa ni misingi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kama ambavyo mnajua, nimekuwa mwanachama mtiifu, mchapakazi na mwaminifu kwa chama changu. Zaidi ya miaka 20 nimefanya kazi ya Chadema ndani ya chama. Lakini kwa kweli muda ulivyozidi kwenda, chama kile kimegeuka kuwa sakosi ya mtu mmoja ambayo yeye anaamua analolitaka liwe na linakuwa. Tumekuwa wakosoaji wazuri sana kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunakosoa yale ambayo sisi wenyewe hatuyafanyi. Sasa mimi kama mtu mzima mwenye uelewa, mwanasiasa mzoefu, tunapata wapi uhalali kusimama kwenye majukwaa tukikosoa mfumo wa uchaguzi ndani ya CCM, ndani ya serikali, wakati mifumo ya uchaguzi ndani ya chama chetu ni mifumo ambayo ni mibaya zaidi kuliko hiyo tunayoikosoa ndani ya serikali? Lakini pamoja na kwamba kuna vyama vya siasa, lakini tuna nchi ya kuijenga, na nchi kuijenga ni kubwa zaidi kuliko vyama vya siasa. Kwa hiyo chama cha siasa kinapokosa uhalali, na sisi kama wapinzani ambao wenzetu CCM wako madarakani, tulipaswa tuwe mfano mzuri zaidi ili wananchi waone kwamba sisi tunafaa kuliko Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uhalali wa kuikosoa CCM kama chama cha demokrasia na maendeleo haupo. Kimekosa uhalali wa kuikosoa CCM Kwa sababu chama kimepoteza misingi yake. Na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri so far, ambayo ukiangalia utendaji wa Mama Samia Suluhu Mheshimiwa, kuunganisha Watanzania, kuhakikisha fedha za maendeleo zinaenda kwa wananchi, miradi mbalimbali. Ukiangalia tulikotoka mpaka tulikofika, kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwa nini tu compete na tunajenga nyumba moja? Na ukiangalia tunavyo compete sisi wenyewe hatuko safi, hatuko salama.